Mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni Zakaria. Amen.
Amen.
Ameanza kufunguliwa macho na nani? Na Mungu. Tuko pamoja?
Yes.
Akaona nani?
Malaika
Aliona malaika amesimama wapi?
Mbele za Bwana.
mbele za Bwana.
Alafu
Na Shetani amesimama mkono wake wa kulia ili kushindana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wengi ambaye siku ya leo wako na shida, wanapitia challenges, hiyo haijatoka kwa Mungu.
Amen.
Sio Mungu ameachilia mashida, ni shetani ako hapa kando. Na niwe toka kweheria.
Yes.
Na ni yeye tumekuja kuondoa.
Amen.
Tumekataa kuishi maisha ya yani maisha makuiguirwo tha, maisha ya kuhurumiwa.
Mm. Yes.
Hiyo vazi lazima itoke kwako.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hii vazi ambayo umevalishwa na shetani lazima ufuliwe leo.
Amen.
Mavazi ya mapepo, mavazi ambayo watu wanakuangalia wanashindwa huyu ni nani.
Mm. Mm-hmm.
Ukienda mahali hakuna kibali.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu, leo tunasema leo, sio kesho.
Leo. Amen.
Umekuja kukutana na Mungu, hujakuja kukutana na mtu.
Amen. Amen.
Nĩngai woka gwetha.
Nĩguo.
Kila mtu amekuja kujipeleka mbele ya Mungu na kusema vazi yote ya mapepo uliovalishwa usiku yote iondoke.
Yes. Ndio. Oh yes. In the name of Jesus.
Rejection no nginya yehere.
Mm. In the name of Jesus.
Gũikara ũtarĩ wĩra no nginya kwehere.
Yes. Amina.
Gũthekererwo no nginya kwehere.
Amina.
Ndaimono ici itũraga ikwagithagia no nginya ciehere.
Amen.
Ũthiĩ wĩna kibali. Hii gari tunaitabiria tukiigurumisha hivyo siku ya Sunday, igurume hivyo nĩ gĩthĩi gĩa gũthondeka mbeca. Ĩno ĩraciara ta ngara.
Amen.
Hau nĩ mũrahenda hapo mnataka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema inazaa kama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ũguo nĩguo gũgũikara na hivyo ndivyo kutakuwa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtu anaweza simama na aseme nimefunga anga na inafungika, mbona sisi tusiseme hivyo?
Mm. Tunaweza.
Temo.
Yes.
Siku moja tukasikia, hata kuna mtu mmoja wawili walikuwa hapa na tukasikia vizuri, tumtumie hiyo mdomo kufungua biashara.
Mm. Yes. Amen.
Mbona watu wanaona kama shetani ako na uwezo kuliko Mungu?
Hapana.
Kuna kitu kama hiyo.
Hakuna.
Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ wĩra-inĩ ũtinde ũguo ũtarĩ na customer.
Mm.
Hiyo hapana.
Nĩguo. Mm.
Hakuna kitu kama hiyo. Huyo sio Mungu.
Hakuna. Yes.
Lazima kuwe na malaika amesimama hapo wakuzuilia kazi yako.
Yes.
Na hii pepo lazima tuambie Mungu leo ni leo.
Mm. Amen.
Tigũkua mapepo rĩngĩ.
Mm.
Usikubali kubeba mapepo.
Amen.
Mũndũ no oke ekĩre kĩũndũ thĩinĩ waku, andũ makuona magakurega.
Nĩguo.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Wakikuona wanakureject.
Mm.
Hii ni roho kama ile huyu mtumishi wa Mungu alikuwa amewekwa.
Yes. Ndio.
Ujue ile kazi Joshua alifanya, lakini alikuwa amevalishwa nguo za mapepo, nguo za mastaka.
Mm-hmm.
Tunaelewana?
Yes.
Nguo za mastaka. Koguo no nginya tũhĩge andũ a Ngai, na ujue shida yako ilitoka wapi, na ujue nani alikuzuilia, na ujue ni nini kunaenda kwa maisha yako, maana si kawaida. Tuko pamoja? Lazima tuingie kwa vita na tuire Mwathani nĩ twarega thĩna ũyũ, hii shida tumekataa, hii kuchekelewa tumekataa, mambo ingine tumeiangalia hivyo ifanyike. Ati ni Ngai ureka kwenda gwake, ti Ngai. Ngai arenda ũthereme, Ngai arenda gwĩtĩa na andũ ake marĩa tongu, Ngai arenda gwĩtĩa andũ a Ngai magĩthiĩ ũguo, watu wa Mungu akitembea Ngai akagocagwo, no ti atĩ ngari irapakwo kĩrabu.
Amen. Mm. Oh yes. Amen. Mm.
Hiyo sio mapenzi ya Mungu.
Ni kweli.
Mapenzi ya Mungu ni kazi ya Mungu iinuliwe na watu wa Mungu wabarikiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Joshua alikuwa kando yake kulikuwa na pepo. Nĩtũranyitana?
Yes.
Tunaelewana?
Ndio.
Yes.
Yeah. Ndũrie jirani mwena haha wona tarĩ kĩ kĩrũgamĩte mwena waku. Rĩrĩa wĩikarĩte gwaku nyũmba ũguo ũkona kĩruru kĩrathiĩ rĩ, wĩciragia nĩ Ngai wĩkuo ĩ. Rĩrĩa ũrathiĩ ũguo ũkona tarĩ kĩndũ kĩahĩtũka ũguo rĩ, au unafikiria ni Mungu. Kuna mapepo huwa inakufuata usiku na mchana mpaka kwako kwa nyumba.
Mm. Yes.
Ati ukikaa hivi unaona kitu inapita kwa nyumba, zingine ni mapepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Twĩ hamwe?
Yes.
Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩikara nyũmba na ngoma ũtukũ ũkaiguaga ku ku ku, hujaisikia vitu kama.
Hizo nĩ mapepo mararuga, inyuĩ mũrugire mwakoma, mwakoma me wĩra rĩu.
Iko.
Tondũ marakiruga saba. Ukaigua saa 9 za usiku unasikia nyumba kwa.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kulia ili kushindana naye.
Aha. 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 Aha.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Hebu rudia tena.
Bwana akamwambia Shetani,
Leo ni mambia kwaranĩria.
Mm.
Bwana akamwambia nani?
Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Aje. Kwa nini?
Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu na akukemee wewe shetani, wewe ambaye umekuja kuzuilia Joshua, maana huyu ametolewa kwa moto.
Mm. Ndio.
Wewe nĩ Ngai.
Mm. Nĩguo.
Watu wa Mungu, kuna mahali Mungu ametutoa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko mahali Mungu amekutoa. Kwĩ ũtangĩarorekire na rĩu mũndũ no akũrore ũguo na ende gũkũrora rĩngĩ.
Amen. Nĩguo. Mm. Biũ.
Wewe wathiaga wĩ mũtukanĩre nginya magũrũ maikarĩte kaũndũ.
Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaenda akairudisha pamoja.
Amen.
Si ni kweli?
Amen. Ni kweli.
Rĩu ndũgĩtige thĩna, gathĩna kau kanini gakwaga wĩra, gakwaga mbeca, hiyo ni kitu kidogo.
Mm.
Baba akishuka leo atakuja na mali yote.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuja na chochote ambacho unahitaji, maana package ya Mungu wetu iko na kila kitu.
Amen. Ndio. Amen.
Wachawi wote waliokuzuilia waanze kuchomeka sasa.
Oh yes. Chomeke.
Waganga waliofunga anga yako waanze kuchomeka sasa.
Name of Jesus. Jina la Yesu.
Tunawakemea sasa kwa jina la Yesu, wachomeke wote.
Fire. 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 In the name of Jesus.
Jesus name.
Andũ a Ngai maikare ta andũ a Ngai.
Amen.
Watu wa Mungu wakae kama watu wa Mungu.
Amen.
Ndwagũrire gĩbeti gĩa gũkuaga thimũ. Thimũ no ũkue na moko, kibeti ni ya kubeba pesa.
Hapana. Nĩguo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mũtikie gũkĩra indo icio.
Receive it.
Kama tunadikiria tukiwa hapa miezi 3 gari ipatikane, bora tusitabirie pesa.
Ndio. Unaweza.
Pokeeni hiyo kazi, pokeeni hiyo biashara.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Biblia inasemaje? Nĩ mũrĩndikiriaga maũndũ na magekĩka.
Ndio. Mm. Amen. Oh yes.
Si wachawi wanasimama usiku na wanalaani.
Mm.
Mbona sisi kama watu wa Mungu tusisimame kwa madhabahu na tuachilie baraka?
Amen.
Ipokeeni baraka
Amen.
Amen.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Haya, aha.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Aha. Kwa hivyo Joshua ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa amevaa nini? Nguo ambaye ni chafu. Icio nicio ciĩkĩragwo nĩ mapepo.
Nĩguo.
Unavalishwa na mapepo usiku.
Mm.
Hivyo ni kusema alikuwa na rejection. Kila mahali angeenda hangekubalika. Na kuambia na usikie vizuri, usikubali kwenda kukaa kwa kazi wiroragĩre jirani akiendia na jirani athiaga kwa muganga.
Ndio. Mm. Nĩguo. Yes.
Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Amen.
Yaani jirani anauza lakini anaendeaga nguvu zake wapi?
Mm. Kwa mganga.
Kwa mganga. Hakuna kitu kama hiyo.
Mm. Hakuna.
Waanze kuuza ukiuza, ukimaliza kuuza mendagia warĩkia kwendia.
Amen. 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 Mm.
Tuhamwe.
Yes.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Iko kakisa kamoja nilikwambia, kijana mwingine tulikuwa tunauza naye manguo. Nikamwambia tulienda kukula mahali. Tuko pamoja? Iko mahali tulikuwa tunaenda tunaangusha maturosa mahali kwa soko.
Mm-hmm.
Pale Ruiru, thoko ya Ruiru hapo nje.
Mm.
Huyo kijana tulikuwa tunauza akimaliza. Tuhamwe. Sababu alikuwa anaendea mama mpaka kwa soko abaoke.
Mm-hmm.
Mutumia agatiga nginya kugura mboga akagura mubuto athie akeyũragia nĩkĩ ndĩreka. Tuko pamoja?
Amen.
Watu ambaye wamepewa ulimi ati no munengere mwana kuinukagirie.
Ndio. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji roho kama hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tigũikaraga ũguo ũkĩhuraga indo ciaku rũkũngũ na mũchawi harĩa no gũtheka aratheka akwĩrage aha ahonoki.
Mm. Mm. Ndio.
Lazima kuwe na difference katikati yetu na watu wa dunia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tukiaria magakira
Amina. Mm. Tajulikanaje?
ati twina Ngai tukamenyeka atia na Ngai cio nĩ ironeka ikĩmarutĩra wĩra.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Mbona Mungu wetu asifanye kazi?
Lazima aonekane.
Tulisema hapa Wednesday, I mean Sunday, turudi katika position.
Ndio. Mm.
Na nikafurahi sana kwa wale watu mliniambia, Sunday ilikuwa fire.
Amen.
Ilikuwa fire, si fire.
Amen. Fire.
Si ilikuwa fire.
Kabisa.
Wacha inge kama Haingeingia hivyo, singekuwa kazi.
Ehe. Ni kweli.
Ndingĩarĩ we.
Wĩra.
Yeah, rĩu mũtĩ no mũtĩ ũrahũrĩrĩte tondũ ũmũthĩ nĩ kũrekereria mbeca.
Mm. Mbeca.
Rejection yothe tweherie, gakuo gothe tukarute ga gĩko, tuondoe kila mavazi ambayo shetani ametuwekea.
Amina. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, si Mungu ako na shida.
Mm. Hapana.
Na kuna mambo Mungu aliniambia tuombee. Wacha sasa nimekumbuka. Kuna watu wamevalishwa mapepo kwa ndoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Iko watu wamevalishwa vitu kwa ndoto. Amen.
Amen.
Iko watu wamevalishwa hizo vitu kwa ndoto, wamevalishwa hizo mavazi.
Amevalishwa.
Hata ukijiangalia unajiangalia uko uchi. Ni nguo cia mapepo wikirĩtwo cia thoni, rejection. Kwa hivyo tupigane nazo.
Na. Amen.
Haya.
Naye malaika akajibu
Aha. Aha.
akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi chafu.
Aha. Aha.
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani kubwa.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo. Ati alifanyiwa nini? Naye malaika akajibu akamwambia, akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi.
Chafu.
Si Mungu akuvue leo.
Amen.
Nguo yote ulivalishwa ambaye sio yako, Mungu akuvue leo,
Yes.
Amen.
itoke katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka zingine zimefichwa mpaka tunene neno, mpaka tunene hiyo hali.
Yes. Ndio.
Tuko pamoja? Indo ingĩ nĩ hithe, indo ta ici irarĩ kũ?
Yes. Mm.
Vitu kama hizi zilikuwa wapi?
Zimefishwa.
Zilikuwa zimefichwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu zingine, watu wa Mungu, zimefichwa na si Mungu ameificha.
Ndio. Hapana.
Hapana, ni shetani ameweka giza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi twanyita kindu kiu uguo gĩrĩciaraga gũciara.
Ndio. Amen.
Ukipata biashara leo itakuwa inazaa kuzaa.
Yes. Amen.
Ukipata hiyo gari itakuwa inazaa magari kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Lazima ukomandi chochote ambacho unataka na kitakuja kwako, lakini mavazi yote chafu lazima itoke kwako.
Amen. Amina. Amen.
Vazi lolote mlivalishwa kwenu, nguo yothe ya gĩko mwĩkĩrĩtwo, nguo yothe ĩtarĩ ya ũngai, lazima uvue na ukubali kusema enough is enough.
Ndio. Yeah. Yeah. Amen.
Ukiangalia 35 ya Psalms, Zaburi, iko kitu huwa inafanya hata kama hiyo, iko kitu inasema hata kama hiyo ni kupitia tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka ukiingia kwa maombi uombe kama hutaomba tena.
Amen. Amen.
Ũgĩte indo ciaku kũrĩa ihithĩtwo katika ulimwengu wa kiroho.
Nĩguo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Iko vitu Mungu amekuwekea, iko baraka Mungu amekuwekea, lakini shetani anasimama kama kizuizi.
Ni kweli.
Kataa kuzuiliwa, kataa kuzimwa, kataa kupingwa na watu.
Nimekataa kwa jina la Yesu. The name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Mwathani agocwo.
Amina.
Ati waiga wĩra ngoma ĩgoka ĩkaiga wĩra hau. Sio mtu ameweka, ni pepo imesema.
Mm.
Unajua shetani anajua kuinua watu.
Kabisa.
Shetani anaweza kukuinulia mtu hapa.
Mm.
Unaweza kuenda kuishi mahali fulani, ukute pepo ya mtu ndiye jirani.
Yes.
Kila asubuhi inamwaga maji kwako kwa mlango.
Mm.
Sijui kama unajua kitu kama hiyo.
Yes.
Unaweza kwenda kufungua biashara mahali, kila asubuhi adui yako hapo.
Mm.
Akuje jirani mchawi hapo. Urahandirwo ni ngoma andũ a gũgũbinga.
Mm. Nĩguo.
Shetani huwa anafanya hivyo, anapanda watu kwa anga zetu ili wawe subua kwa maisha yetu.
Yes. Ni kweli. Mm.
Usipokuwa na hekima uelewe, huu ni shetani ananipinga kupitia kwa huyu mtu, no uture na thina mũingĩ mũno.
Ndio. Ndio. Mm. Nĩguo.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ngai ndakĩhũrane na andũ aya.
Amina.
Aha.
Ee Bwana, uwapinge hao wanaonipinga.
E Bwana, uwapinge hao.
Wanaonipiga
Wanaonipinga.
Iko watu wanakupinga, lakini huwezi kuwaona kwa macho hii, lakini macho ya roho ukifungua utajua kuna watu wanakupinga.
wengi. Mm. Ndio. Yes.
Mwathani agocwo.
Amen.
Utajua kuna watu wanafanya nini.
Wananipiga.
Ya, Mungu akikufungua macho, iko watu wanakupinga, na si moja ama wawili, ni wengi.
Amen. Ndio. Amen. Mm. Yes.
Amen.
Amen.
Lakini mkikutana na wao mnacheka vizuri sana.
Mm.
Amen.
Amen.
Lakini ni kizuizi kwa maisha yako.
Yes.
Aha.
Upigane nao wanaopigana nami.
Huyu ni nani? Ni Daudi anaambia Mungu, pigana na hao wanapigana.
Mm. Nami.
Aha.
Ushike ngao na kikingio, unikute unisaidie.
Uinuke.
Uinuke.
Uinuke Unisaidie.
Huyo ni Daudi anaambia Mungu, ufanye nini?
Amen.
Uishike ngao. Kwa hivyo kuna vitu za kupigana rohoni.
Amen.
Ushipo sida rohoni, hata hapa tukikuja bado utakuwa tu.
Mm. Mm. Eh.
Baraka zingine usipoishika rohoni.
Mm.
Nakumbuka mistari alikuwa ananiambia, mtungati tutigiukire twambie gufie.
Gũthiĩka.
Yes, si Mungu alisema, na mimi najua akisema akikwambia atatenda.
Mm. Yes.
Tutigiukire tukutuhoere kindu kiriku.
Ngĩu.
Usisahau. Hey. Mweri angasiga na ilikuwa siku gani? Last week pepo ikakuja kwa ndoto. Ngome agĩũka kĩroto-inĩ ngĩmwĩra nĩ ekĩra mĩhĩnga.
Kĩroto-inĩ.
Yes, si ni kweli?
Mhm.
Yeah. Mtumishi akanifunga akanipigia akaniambia, "He, ndungata maje kwa ono ameniambia hivi na hivi." Nikamwambia nani? Si baba alisema hiyo unapokea.
Mm. Yes.
Hata kama wanakunyang'anya kwa ndoto na wanakuambia hivi na hivi, we nenda, lakini ni lazima utoke huko na gari, hata kama ni nini.
Yeah. Ndio. Mm. Amen. Yes.
Rohoni wanamkausha na wanakataa, lakini aliyesema ambaye ni Mungu wetu, tunaenda na neno lake.
Ndio. Mm. Yes. Ndio. Amina.
Ngai woigire nĩegũkũnengera.
Eh.
Kwa hivyo kila baria waliokuwekea tunaivunja yote.
Oh yes. Ndio. The name of Jesus.
Tunaelewana? Nĩ kũrĩ kũngĩ twĩrutagĩra caitani ũire tũkamwĩra gũtiramakania jeshi ĩrĩa wĩnayo, no baba nĩaugire nĩakanengera.
Mm. Yes. Oh yes.
Si ni kweli?
Amen. Yes.
Haijalishi uko na majeshi ya aina gani, hata kama wanawaka moto, baba alikuwa amesema.
Ndio. Eh. Amen.
Mwathani agocwo.
Mm. Amen.
Gehazi anaamuka asubuhi anakuta wamezingirwa na majeshi.
Mm.
Si ni kweli?
Yes. Eh.
Majeshi wengi zaidi.
Mm.
Naye mtumishi wa Mungu anamwambiaje?
Ehe.
Rudi tena ukaangalie vizuri. Baba, fungua huyu mtu macho. Si Mungu akufungue macho uone baraka zilizo mbele yako.
Amen. Amina.
Niliwaambia hutu ni tuchiwawa.
Chiwawa. Mm.
Tunajua kupiga makelele sana.
Sana.
Shetani ni kama kachiwawa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanajua kupiga makelele sana. Niguo gakwenderie guoya.
Mm. Eh.
Ndukanagũre guoya wa ngoma.
Amen.
Kile nitakwambia, uchunje marafiki wote ambaye hawana msaada kwako.
Mm-hmm. Amen.
Wewe rafiki yoyote ambaye hana msaada kwako, fyeka wewe muondoe mbele yako.
Amen. Amen. Amina.
Si ni kweli?
Yes.
Nigetha wĩgwatĩre.
Amen.
Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũtakarathimwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa makũrigicĩirie.
Mm. Yes.
Kwĩ mũndũ ũkũrigicĩirie na nĩwe ũkũhingagĩrĩria.
Mm. Mm.
Tuko pamoja?
Amen.
No mehera hanini ũguo ũkarathimwo.
Nĩguo. Amen.
Ilifika mahali mpaka Abraham akaambia nani?
Ehe.
Lot, nataka kitu ya kwanza kuanzia sasa uchague mahali unataka, nataka tuachane.
Mm. Mm. Amina.
Iko watu tutaachana na wao ili twende level nyingine, nigetha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩarahũke, nigetha biashara yaku yarahũke, nigetha ũtungata waku ũthiĩ level ĩngĩ.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Iko watu utaondoa kwa maisha yako.
Amen. Amen. Completely.
Yeah.
Mm.
Iko watu ni lazima watuondokee nigetha tuhote gũthiĩ level ĩyo ĩngĩ.
Amen.
Na nĩkĩo wonaga president akiona wale maminista akona wao hakuna kitu inaendelea na kuna complain mingi, anawaitanga anafanya reshuffle.
Mm. Mm.
Kana tiguo?
Nĩguo.
Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual reshuffle. Ũkeheria mũndũ ũcio ũramenya mwathiĩ biacara nake gũtirĩ kĩndũ wonaga. Ĩno kwĩ mũndũ mũngĩtwara nake ũguo, kwĩ mũndũ twatũraga, niliwaambia Mungu ametutoa mbali, si ni kweli? Kuna mtu tulikuwa tunaenda na yeye hivi kazi, tunakaukiwa mpaka jioni, watigana nake ũguo, hey, ukambĩrĩria kuona mbeca ya unauza.
Yes.
Sijui kama unajua hivyo, iko watu wa aina hiyo ya so ni kumenya ukumenya huyu ni tukarikia thabarĩ nake mundu twĩ nake haha rĩ, tutafika wapi na yeye?
Yes.
Wote ufyeke ambaye hawana msaada kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Reke ngwire, unaona ulimwengu wa kupokea magari, hiyo ni ria mwingine.
Mhm. Amen.
Na wacha nikwambie na unisikie, tunapiga makofi sisi wote, sisi tumepiga makofi sana, sio sisi wote tumefurahi.
Mm. Eh. Hakuna.
Ndio kenio.
Mm. Mm-mm.
Rũciũ Sunday ndio tukarekereria kombora.
Eh.
Sunday nitaachilia kombora. Ritho rĩrĩa rĩonaga rĩkaruma, tũkarĩhũra no tumumu hĩndĩ ĩyo.
Mm. Amen.
Rũrĩmĩ rũrĩa rũhunithagia tũkarũrumĩra haha Sunday.
Eh. Amen.
Waraniwe hapa ama tungojee?
Alaaniwe. Kuna wenye watalala leo.
Twĩkũgeithagia mũno He maguta macio no hĩndĩ ĩyo nĩ kũruma mararuma. Wachomeke kwa jina la Yesu.
Wachomeke.
Yes. Nĩ kũrĩ mokaga nginya wĩra-inĩ waku nĩguo mahunithie.
Yes.
Nĩ kũrĩ roho wa kũhunithia.
Ndio.
Na ũngĩaga kwĩmenya roho waku nĩ wa kũhunithia, ũgũtũra ta nyamũ.
Yes.
Tondũ na nikwambie, watu wengi sana wale ambaye wanalaani matikoragwo na kĩndũ.
Hapana.
Ngũrie kĩũria, mbona mũrogi nĩ mũchafu mũno? Si tunaonanga picha za mchawi. Huwezi onyeshwa mchawi ati ni mchawi no ekirite thuti, enjetwo njuĩrĩ wega, ameenda vizuri sana, ucio nĩ mũrogi ati ona no ũgĩtĩkie ũcio nĩ mũrogi, ũkuga ũcio nĩ mũhunjia. Si ni kweli?
Yes.
Ah, no angĩgemia gũkũ na white, ekire gũkũ na ekire matangari, ona mũkwambia gwĩtigĩra.
Bio. Twenderia guoya.
Si ni kweli?
Yes.
Hivyo ndivyo hawa watu wanakuanga. Mwathani agocwo.
Amen.
Sababu wamepatia shetani nafasi. Wachomeke wote kwa jina la Yesu.
Wachomeke in the name of Jesus.
Kuma muthenya wa umuthi, roho wa kũhunithia ndũgakuona.
Yes. Yes. In the name of Jesus.
We uende ubarikiwe, uende uinuliwe.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndĩrakwĩra kuma mũthenya wa Sunday ĩrathirire ngĩũka ũguo tũthiĩte ũguo twaingĩra mweri wa mũgwanja, si tumeingia mwezi wa saba, hiyo miezi 6 imebaki, mtaona miujiza hapa, mtaona watu ambaye hawangekuwa na kitu wakipokea, mtasikia maushuhuda hapa.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Tuko pamoja kwa Mungu, sababu tuko na Mungu ni kusema na turutithie Ngai ũyũ wĩra rĩu, tũigĩre Ngai gatwe ka karũa.
Amen. Na kutenda. Nĩguo. Amen. Karũa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tũmũigĩre karũa tau nĩ Gideoni wamũigĩire karũa, alimwekea hapo akĩmwĩra okorwo nĩwe wĩke ũũ.
Gideon.
Rĩu njamba ĩno ĩrathimagĩra igue kiugo kĩu kĩarĩtie nawe. Ngai nĩ wĩra ambĩtie na inyuĩ.
Amen.
Mungu ameanza kazi na nyinyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka ũyũ ndũrathira ũtekĩirwo kĩũndũ, na ti kaũndũ ka ũguo, kĩũndũ kĩroneka.
Amen. Amen.
Nĩ tũnogetio nĩ ciama itaroneka. Rĩu tũrenda mũthemba ũyũ, kĩndũ kĩroneka.
Nĩguo. Yeah. Oh yeah.
Sema fire iachiliwe mahali iko.
Fire. In the name of Jesus.
Ngai witũ nĩ mũtongu.
Oh yes.
Tunasema Mungu wetu ni tajiri.
Amen.
Wacha kuangalia hali ile uko nayo, hali ambayo uko nayo ama mapito uliyopitia isikuje kukuzuilia.
Yes. Ndio. Amen.
Tuhamwe maundu maria ũragerera ndagĩka ĩno macio hatirĩ handũ marokanĩra na kĩrĩa Ngai akũigĩire.
Amen. Oh yes. Ni kweli.
Tuko pamoja?
Yes.
Baraka zile Mungu amekuwekea, wacha kuangalia ile mapito unapitia, sababu Mungu Ngai nĩ arĩ njĩra ciake.
Ndio. Yes.
Njĩra citũ ticio cia mũndũ, ticio cia Ngai.
Hapana. Nĩguo.
Sijui kama mnajua hivyo.
Yes.
Wewe ũreciria rũciũ ũgeka ũndũ fulani, no Ngai aragũbangĩra ũndũ ũngĩ.
Ni kweli.
Wewe kwanza saa hii umeanza kujipangia mambo yako. Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Umeanza mpaka kupanga vile utafanya nini, utajenga kanyumba, mahali utaweka biashara. Sio hivyo Mungu anapanga. Ngai araharĩria ndege ya gũthiĩ rũraya, no we ũreka mathabu maha maha.
Ndio. Amen. Ma.
Njĩra cia Ngai ticio cia mũndũ.
Nĩguo. Amen.
Njia za Mungu sio njia za watu.
Amen.
Hĩndĩ ũreciria kũgera ĩno, Ngai ndarĩ kũu. Wewe ringaringa njĩra ciaku ũguo, no nĩ aramenya harĩa agũbangĩire.
Amen.
Anajua mahali amekupangia. Nĩ tũranyitana? Ngai nĩ aramenya kũrĩa agũbangĩire mau abangĩte. Baba nĩ mũbangu wĩra. Ndauga baba nĩ abangĩte wĩra.
Ndio.
Mungu amepanga kazi yake.
Amen.
Na nikio wonaga rĩmwe unaota ndoto zingine unajiuliza maswali. Aje ati nikienda Ulaya aje, na hufanyi hiyo hesabu hauifanyi. Gũthiĩ Rũraya atia atia aje kwenda ng'ambo aje. Nilisema hapa kuna watu Mungu aliniambia nawapatia magari. Ndio ũguo?
Yes.
Si nilisema hivyo?
Eh.
Na Mungu ameanza kufanya kazi.
Yes.
Ngai no akwagĩrwo na gakari ka milioni ona 5.
Asa.
Ngai no akwagĩrwo na ngari ya kũruta wĩra.
Asa.
Tũraria ũhoro wa baba mũtongu. Ndiraria ũhoro wa Ngai ũcio ũreciria we. Ndĩraria ũhoro wa Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ.
Amen.
Ũrĩa wĩraga Musa, oya guoko gwaku na igũrũ na thimbo, haha iria-inĩ hagĩe njĩra.
Amen.
Ũcio nĩwe ndĩrakũhe ũhoro wake.
Amen.
Mimi siongei mambo ya Mungu ingine unafikiria.
Yes.
Hapana, ti Ngai iria atĩ no nginya ciĩkĩrwo bituko, irutĩrwo nguo, ciĩkĩrwo atĩa, atĩ nĩguo ciĩke atĩa, irehe anja, ti ũcio. Naongea mambo ya Mungu ni kusema na kutenda.
Amen.
Ngai ũtarenda bituko, arendwo o etĩkio na tũmwĩhoke.
Yes. Amen.
Tumwamini tu na tuamini neno lake.
Amen. Amen.
Atĩ Ngai akwĩra nĩ egwĩka ũũ, ukimwamini atatenda.
Yes.
Amen.
Na tiguo ii? Ĩtiguo?
Nĩguo.
Njĩtĩkagia ũguo tondũ wa kana gaka gegwĩtwo Kũi. Yes, mama Kũi. Kana kau nĩko gatũmaga njĩtĩkie. Mama Kũi aiguaga, mimi nataka mtoto, nataka mtoto. Pokea kwa jina la Yesu. Na akĩamũkĩra.
Amen.
Ĩtigangĩra kwamũkĩrithia, ĩhĩ, nĩ kuga ndoiga, tukiuga sio kwa kwamũkĩrithia, nimekuwa kwamũkĩrithia, ni kusema nimesema na alipokea.
Alipokea.
Si ni kweli watu wa Mungu?
Mm.
Leo nikiona huyu mtoto mimi naona Mungu.
Amen.
Kana tiguo?
Nĩguo.
Ya, nikiona huyu mtoto naona Mungu.
Mm.
Mwathani agocwo.
Amen.
Na kuna ndoa zitaanza ku Tuhamwe.
Mm.
Pokea wewe ambaye unahitaji kwa jina la Yesu. Iko mambo utaanza kusikia imeanza kuingia. Nĩmũrie kĩũria, mũrabatara maũndũ marĩkũ? Ni maũndũ marĩkũ andũ a Ngai? Si ni neno la Mungu tu unahitaji tu ulisikie na ulielewe vile huwa linafanya kazi.
Yes.
Mm.
Si ni kweli?
Kweli.
Yeah. Haya, tuendelee.
Uishike ngao na kikingio, uinuke unisaidie.
Aha.
Utoe na mkuki uwapige wanaonifuatia.
Utoe na mkuki uwapige wanao.
Nifuatie.
Nifuatia.
Kwa hivyo Mungu ako na vitu, silaha zake ameweka mahali za kupigana vita.
Mm. Yes. Ndio.
Tuko pamoja?
Yes.
Amen.
Ngai ena indo ciake cia kĩ?
Cia bara.
Ena indo ciake cia mbara, gũtarĩ na mbara.
Asa.
Kuna vita ambaye Mungu anataka upigane.
Yes. Amen.
Level ile huko Mungu hataki ukae kwa hiyo level.
Mm. Hapana.
Mungu anataka usonge level ingine
Amen.
Amen.
ili Mungu ainuliwe na watu akikuona, wakikuona vile amekufanyia kazi.
Amen. Mm. Yes.
Amen.
Nĩ twĩ hamwe andũ a Ngai?
Yes.
Alafu
Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako.
aha.
Waibike
Kufehetheka.
na kufedheheka wanaonitafuta na wanaoitafuta nafsi yangu.
Aha.
Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonisulia mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndiye anasema. Daudi alikuwa analia, anaambia Mungu, Baba, naomba hawa watu wote wanaopigana na mimi uwafanyie hili jambo.
Mm. Ndio. Yes. Amen. Ndio Bwana. Amen.
Iko watu utapigana na wao, iko maroho ni lazima itaondoka, iko mastaka umewekewa na sio yako, iko mtu alinyang'anywa mpaka ndoa.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulinyang'anywa mpaka kazi, ulinyang'anywa mpaka afya.
Yes. Ndio.
Sio Mungu alikunyang'anya, ni shetani alijua mahali unaenda, sasa akaweka kizuizi.
Hapana. Ndio. Yes.
Sema wachomeke.
Wachomeke. The name of Jesus.
Lazima afya yako, lazima kazi yako, lazima maisha yako irudi ile Mungu alikuwa amekupangia.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Ũhoro wa andũ a Ngai gũthiaga ta mena heho, mambo ya watu wa Mungu kutembea kama wamenyeshewa lazima ifike mwisho.
Mm. Hapana. The name of Jesus.
Tũtiathiaga na heho, hatutakubali kwenda na baridi na watu wanaenda kwa waganga kutuzuilia.
Hapana. Oh yes.
Hizo pepo lazima ziondoke.
Mm. The name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuhamwe
Yes.
Yes.
watu wa Mungu, ukiingia kwa biashara, biashara inaendelea vizuri.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiingia kwa maisha yako, maisha yako inaenda vizuri, lakini kuna mapepo huwa inasimamanga.
Ndio. Amen.
Na ujiulize maswali, na nawaambiaga sana, iko wakati huko unang'ang'ana, iko wakati simu yako ilikuwa inaingia confirm.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Saa hii ni ma message ya kudaiwa, si ni kweli?
Mm.
Hiyo imejaa kwa simu za watu.
Yes.
Yaani hata unakuta watu wa Mungu wamejaa madeni kwa simu, badala ya kila wakati ni kuconfirm. Ĩno iko ndio utagiagire pesa.
Mm.
Saa hii hata ukitumiwa pesa lazima kwanza ingie kwa
Fuliza.
nigetha umenye ndũrĩ wahota kujicontrol, ndio ujue maisha yako inakontroliwa na mtu mwingine. Lazima iingie pale ndio ukope.
Mm.
Wachomeke ama
Wachomeke.
ya hao wachawi walikubebesa hiyo mizigo, maana ni mizigo umebebeswa.
Ndio.
Bwana asifiwe. Na kuna mwimbaji aliimba ati thĩna nĩ Ngai ĩinamagĩrĩrwo kĩa hinya.
Amen. Ya hinya.
Poverty ni miungu huwa inainamiwa na nguvu.
Mm. Yes.
Lazima uvue hiyo vazi.
Amen.
Hiyo vazi walikuvalisha ya mapepo, ya rejection, ya kukosa chochote ambayo lazima zichomeke.
Amen. Amen. The name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aha.
Wawe kama makapi mbele ya upepo.
Wawe kama mbele ya aha.
Makaki upepo.
Na utelezi.
Wakijaribu kukufuata wanaanguka, wanaona giza.
Yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwezi wa 7 leo tarehe ngapi?
Moja.
Kuanzia hii leo, hii tarehe 1, nimekuvua kila vazi ambayo ulivalishwa na mapepo, kila vazi ya rejection, vazi ya kukosa, vazi ya kuinukiwa.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Kuanzia leo nimekuvua kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Vazi ya magonjwa nimekuvua leo.
Amen.
In the name of Jesus.
Amina. The name of Jesus.
Miezi ni 6 imebaki mwaka uishe.
Ndio. Amina.
Yale umepitia kutoka Januari usahau kuanzia leo. Hii miezi 6 imebaki, utaona ukuu wa Mungu.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema utaona ukuu wa Mungu, na uende na neno la kuamini, na ukatae shetani kukuwekea roho ya ugumu ndani yako.
Amen. Amen.
We shetani niekiraga kiugo, yani ngoro nyumu.
Mm.
Ndio maana Daudi alikuwa anasema niumbie moyo mpya.
Eh. Mm.
Kwĩ ngoro ĩkĩragwo ĩhana ihiga.
Yes.
Hata nikikwambia Mungu amesema, unaanza kujiuliza aje ati nitakubariki.
Eh. Mm-hmm.
Sasa hiyo neno tuliachilia hapa, kama ndugu yetu angeanza kufikiria aniko yangu ni tajiri ndiye atatumiwa na Mungu.
Mm. Mm.
Esa anti ni tajiri ndiye atatumiwa na hakuna kitu kama hiyo.
Na Mungu. Mm.
Niwe urute mbia ciaku ũthiĩ ũkagũre ngari, sababu kuna Mungu.
Niguo. Yes.
Ngai to nginya agere he tata.
Hapana.
Kaĩ Ngai ũcio wa tata tiwe Ngai waku? Huyo Mungu wa anti sio Mungu wako.
Never. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubali wewe mwenyewe ugie na akaunti yaku.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo yote ni kufichwa, tumefichwa na akina Uzia lazima waondoke.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii nilikuwa naongea na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amuka wewe usinziae na Mungu atakuangazia.
Mm. Amen.
Iko mahali unahitaji kuamuka na kuangalia na macho yako yote na kujua hii nitafanya, ile sitafanya.
Ndio. Amen. Mm.
Ngoria kiuria. Sababu umelipa 90,000 per month. Hĩndĩ ĩrĩa ũkaga mbeca icio rĩ, mweri wa mbere wa kerĩ rĩ, mwenye nyumba atakubali ukae hapo?
Atakubali.
Urafiki wako na yeye ni kile unampatia.
Pesa. Mm.
Na ninaongea, tuko na malandilodi hapa na malandilede, na sisi ni malandilede watarajiwa. Ni kweli?
Amen.
Nĩ ithabu ndĩragwĩkĩra.
Mm.
Kũngĩ ti mapepo, kũngĩ nĩ rebo twĩtwarire.
Hapana. Niguo.
Weka maisha yako.
Amen.
Ya, thimũ ta ĩno ya Ciamani ulikuwa umenunua pesa ngapi? Tuseme kama ngapi? Tuseme kama 18. Si ni kweli watu wa Mungu?
Mm.
Sasa niulize, Chairman alinunua 18 na akapeana cash. Hiyo biashara wakamalizana. Ni kweli?
Mm.
Ile ya 80,000 umepewa miaka 5 ulipage kila wakati. Hii ni pepo ama si pepo?
Hiyo ni pepo.
Kama maisha ya mulika mwizi, hiyo ndio umewezeshwa na Mungu.
Mm.
Kama utaweza kutoa 18, nenda utoe.
Yes.
Si ni kweli?
Mm.
Ukae maisha yako. Kama utaweza kuchukua hiyo ya kulipa na utaweza kulipa na ni kazi unafanya nayo, fanya nini? Fanya nayo na uchukue, maana utaweza kulipa.
Mm.
No tiga kuoya thimu ya guikara nyumba ati ndũrĩhũthĩra, ati hutatumia.
Mm.
Sasa huyo kijana nilimuuliza maswali, sasa hii ni ya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Si ni kweli?
Yes.
Maisha ingine si kurogwa, ingine ni sisi tumejiwekea. Kama una struggle mahali unakaa, ila Mwathani agũtware level yako.
Mm.
Kama vile tulisema Sunday, enda na urudi kwa position yako.
Yes. Amen.
Ukirudi kwa position yako, maisha yako itakuwa sawa. Ni kweli watu wa Mungu?
Mm.
Yes.
Gwĩ kũndũ tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ. Niliwaambia siku ingine nikawaambia hapa ati sasa tumetumikia Mungu miaka mingi sana. Ni kweli?
Mm. Kweli.
Na nikawaambia nilikuwa kwa mlima, Mungu akaniambia, unaona huyu mtu sasa hii ni askofu, anafaa kuwa mchungaji kama wewe. Hata ulianza kuhubiri mbele yake. Sasa hii ni askofu.
Askofu.
Sasa ni level gani nyingine ataenda? Kwa hivyo yeye amefika mwisho.
Mm.
Kana tiguo?
Niguo.
Ati ni kijana kama mimi, hata tuko lika moja, lakini akisalimiwa na watu no nginya mainamĩrĩre makĩhutagia ũguo.
Yes.
Sijui kama tunaelewana.
Mm.
Watu wa Mungu, ni lazima ukue wewe. Tiga gwĩteng'eria na gwĩtwara mũno. Asa, tuachane na hiyo mambo yote. We kaa level yako.
Amen.
Ati rĩu haha nĩ mũthikabu.
Mm.
Watu wa Mungu, tuangalie mambo ingine. Rugwo nĩ Ngai ũkahora.
Niguo. Amen.
Hĩa mĩena yerĩ.
Mm.
Muthikabu ugacoka one mũrũthi, askofu ambaye atakutana na simba atoroke aache kondoo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa mtu wa kutembea na Mungu.
Amen.
Tuko sawa? Ndio maana mliona Yesu alipofika miaka 18 alichomoka,
Yes.
Mm.
akaingia kwa kichaka. Spiritual theology. Alikuwa analala mpaka kwa mlima, lazima ajifiche watu.
Mm.
Rĩu ithuĩ nĩ tũraji expose. Kama ungeji expose useme toto gĩthiĩte hapa, nakuja na mlinga,
Mm.
ile chuma nitakuja nayo hapa, ũngĩahoririo o mũthenya ũcio.
Mm. Anaingia mpaka kwa toko toko.
Ya unaingia mpaka kwanza no rĩu mũranyona ngĩthiĩ ta mahiũ.
Mm. Mm. Ngoje.
Hebu sikia. Hebu sikia. Wakati Mungu aliongea, wacha niongee tu kuhusu msichana wa Chea. Niliambia Chea, hata hiyo kiti umekalia, hata hiyo viatu unavaa, usitake ijue msichana wako anaenda mahali.
Mm.
Nikaita msichana kwa ofisi, nikamwambia hiyo kiatu umevaa, mbutu ici tikamenye gwĩ kũndũ ũreka atĩa.
Ũrathiĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwingine tutanyamaza
Mm.
ili tuende level ingine, si ni kweli?
Amen. Yes.
Kuna mahali ungeenda, kuna kitu ungepokea ukaongea, watu wakakuzima.
Kweli.
Nĩ wakati huo mimi niliambia Chea, hiyo kanyagia.
Nĩguo.
Juu ni Mungu amesema msichana ataenda, ataenda. Tukanyamazia. Tulikuja hapa Sunday moja, tukaulizana Chairlady yako wapi? Chairlady haonekani. Si ni kweli?
Mm.
Chairlady alikuja akasema nimetoka air. Atulisema umetoka wapi? Hey, waingira umako.
Airport.
Si ni kweli watu wa Mungu?
Yes.
Kama ungekuwa hapa unasimama mwathani agocwo.
Mm.
Ni Chairlady murona. Anaona nginya airport. Maya maguru murona. No marĩthiĩ kũ? Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Ũngĩahoreirio roha.
Oa.
Oha.
Mm.
Yeah.
No rĩu mũranyona.
No rĩu mũranyona.
Mm.
Ndĩrĩ, yeah.
Nginya walking style.
Nĩ ĩcenjia.
Gũcenjia.
Ĩĩ.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Mm.
Watu wa Mungu, jua zoea kunyamaza.
Ndio. Amen.
Tiga gũtwĩra mũno, nĩwaririe mũno.
Mm. Mũno.
Watu wa Mungu, nĩwaririe mũno.
Mm.
Mumeongea sana.
Sana.
Mumeongea sana. Kila kirai, nyamazeni kidogo. Rudi chini.
Mm.
Weka maisha yako gavana.
Mm.
Weka ulimi gavana.
Amen.
Weka ndo turathie, lakini kuna maadui pande hii na pande hii.
Mm. Mm.
Daudi alikuwa anasema mimi mtumishi wako huwa nalisha kondoo, dubu akikuja na wararua, simba wakikuja na wararua. Na anasema mimi mtumishi wako nimeokoa sana kondoo za baba yangu.
Mm.
Niguo.
Nĩguo.
Hivyo ni kusema nini? Ni gukira. Mũrũthi woka unanyamaza, dubu ikikuja unanyamaza na unaiua. Kwĩ ngoma tukiragia.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na gukira.
Amen.
Kuna vita ingine tunapiganaga na kunyamaza.
Amen.
Vita mingi kama mtumishi ukipigana hadharani utapoteza kanisa mzima.
Mm.
Maana iko watu wanapigana na wewe.
Ndio.
Ukikuja wa confront hivyo wote wataondoka.
Mm.
Unapigana pole pole.
Mm.
Unaambia Mungu hizi ni mapepo zinapigana na watu wako ili kazi yako isiendelee, ili wengine wasiende level nyingine.
Yes. Ndio. Mm.
Si ni kweli watu wa Mungu?
Yes.
Unaambia Mungu, Mwathani horeria matikumbe mariku.
Yes. Maya.
Hatungekuwa na hii bendera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tungeongea sana, wewe ungekuwa mbali. Hata ni watu ulisikiliza, ukaambiwa mume wako ni mbaya na ukaambiwa mke wako ni mbaya. Ndio maana ulimalizwa na ndoa ikaisha.
Mm.
Ya, wacha kuweka watu kwa maisha yako. Be yourself.
Amen.
Kana tiguo.
Nĩguo.
Ya, so kuna Mungu ambaye atakuinua na akupeleke level nyingine.
Amen.
Hiyo mambo nimeongea sijui imetoka wapi, ni Mungu ameiongea. Tuko pamoja?
Amen.
Weka maisha yako speed governor.
Yes.
Amen.
Ukipanga kuna kitu unataka kufanya, kama huyo mtu hamsaidiani na yeye, usijaribu kuongea.
Amen.
Tulia.
Amen.
Watu waone matokeo.
Yes.
Amen.
Hata mpira tukishinda tukichenga, sisi tunataka tu kuona goli imeingia. Si ni kweli?
Mm.
Kana tuko tokai?
Nĩguo.
Yeah. Hata kama tungekuwa tunawaambia wangesema twetereire ũguo.
Ngoma ũngĩ nĩ ithuĩ. Kwingine sio pepo, kwingine ni sisi. Yeah.
Yes.
Bwana yako angefanya kitu, ukaambia rafiki yako ambaye umepadiwa na pepo. Bwana yako angefanya kitu, angenunua saba. Sasa ungekuwa umechekewa, ukaenda ukaambia jirani, unajua mzee amechelewa kidogo jana, hakufika mapema kwa sababu alikuwa wanaongea na wazee. Ni athuri ni makiarangagia. O ni ũramũiguire ithaa rĩrĩa araingĩrire, walikuwa wanaongea kuhusu mashamba wanataka kununua. Hiyo kakitu niliwaambia hapa siku nyingine. Saa hiyo na wewe na mapepo ya kwenu unaambia mama yako mukuru, next month naona ni kama tutahama. Sababu mzee jana ameingia usiku, walikuwa wanaongea na wazee wanataka kununua saba, na vile nilisikia haha Gatong'ora rĩ, ni wona haha Gatong'ora, umeona hapa Gatong'ora, ukiingira ũguo no tũraka na mzee tu ni idea alikuwa anakuambia mamu wanyu na pepo ĩrĩa yuma thĩinĩ wake rĩ, ĩrĩa yuma thĩinĩ wake weka impartation, ĩrĩa yuma thĩinĩ waku rĩ, wamũgaĩra. Wanjeri nĩ mũkĩrire ona mũndũ tũkwaragia nake rĩ,
No Waithĩra wakwa.
no Waithĩra. Wanjeri naye sababu ni mchawi, asubuhi anasimamisha mambo yo akaba akaguthuka gwa kabuere, nataka uzime bwana ya fulani, nasikia wanataka kujenga.
Yote.
No atwara mũhayo ũcio githĩ tiwe wambĩrĩria nĩkĩ mũcogothaga ngoma ona inyuĩ ta mũrĩtie ũndũ juu saa ingine mnamchokozanga ya saa ingine mnachokoza hata shetani, mnampatia mpaka maidia zenu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mambo mingi hajui, ni wewe unamuonyesha. Tuko pamoja. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima ukuwe na hekima. Maisha maya marabatara ũgĩe na ũũgĩ.
Amen.
Iko watu huwa wanafanya mambo yao polepole. Bwana asifiwe.
Amen.
Iko mtu mimi najua, unasikiaga fulani alinunua V8 na mlikuwa na yeye jana na ilikuwa inakuja na hawezi akakwambia.
Akakwambia.
Hata mtakaa miezi kama 5 mtakutana naye akiwa nayo na hata kuambia, naye mambo yake inaendaga kuenda. Jifunze kunyamaza.
Amen.
Tujifunze, yes, ili tuendelee kwa maisha yetu.
Kunyamaza.
Hawa watu tunaongea na wao, wewe unafikiria ni rafiki? Rafiki wa wapi? Murata no.
Yesu.
No Yesu. Yes. Wewe unaona nikiwa hapa sasa nahubiri, kwa mundu ũngĩ ũrandora akoiga rĩu nikiwa aroiga rĩu. Ni sasa huyu nini anasema? Wewe sasa uko tayari na kuna kitu unameza ndani yako. Kuna kitu spirit yako inachukua. Kuna kitu wewe inaingia kwa mawazo na kuna kitu unaelewa. Na unajua kama singeongea kitu fulani singekuwa pale.
Yes.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Ũngĩ hau aroiga nikiwa aroiga watonogirie. Yeah. Sababu wakati unalia kuna wengine wanacheka.
Kweli.
Yes, hiyo shida yako uko nayo, kuna mtu anacheka mahali. Tulikirira Isaia 6 turage Uzia tukire tuhoe.
Amen.
Magonjwa ni lazima itoke kwa mwili. Mchawi ambaye umepandiwa lazima atoke kwa maisha yako. Yeah, tuko pamoja watu wa Mungu.
Yes.
Yeah, huyu mtu anaishi nyumba ya ngiri na ite. Na hiyo ngiri na ite anapewa 180. Kwa hivyo nusu inaenda kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Yeah. Na tondu uraigua bado kuna loan inakatwa kwa hiyo pesa ya ngari. Sasa anasema anasikia kama atagoroka. Tuko pamoja?
Yes.
Anasikia ni kama kuna mambo amewekewa na shetani. Anamwambia si shetani. Ni wewe. Shetani. Tuachilie kombora kwa shetani. Ni yeye tutaachilia kombora. Sababu ni yeye amefanya hiyo yeye mwenyewe sio shetani.
Mama.
Huyo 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 huyo. Kuna vitu zingine sisi tumejipandia.
Yes. Katika mwaka ule aliokufa Mfalme Uzia, nilimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati hii mambo yote itaondoka kwa maisha yako, ndio utaona Mungu.
Amen.
Unaona katikati yetu iko mtu anaonanga anapataga pesa mingi sana, lakini hiyo pesa haimsaidii.
Ndio. Kweli.
Yeah. Unaweza Mtu yeyote hapa rafiki, na kuna marafiki wengine akikuja tu, maana ni python inaongea.
Mhm.
Sasa hiyo inaweza kuwa kuna kamfuko kana kuanga hapa kanaitagwa aje?
Kafara.
Kafara.
Nguo.
Hiyo ni kusema nini? Afadhali ni lakini sitaweza kutoa.
Nikufe. Kutoa.
Sinaona? Hiyo ni ile wamama mnajiwekeanga ati hata mzee anakuambia sina pesa yoyote, unasema wacha niende nikope kwa fulani, utamrudishia nete moza tuonetie.
Kesho. Maingĩ.
Lakini saa hiyo uko na Bwana Yesu asifiwe.
Nayo. Mm.
So hiyo umetuonyesha mambo mengi. Iko wakati ya mung'ang'ano wa mama, iko wakati wa mung'ang'ano.
Yes.
Unaweka wapi? Unaweka hapo. Hiyo unasema liwe na liwalo, sitafanya nini?
Sitatoa.
Sitatoa hata iwe ni nini.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna python zinakuja kwa maisha yako.
Mm.
Mtu anakuja anakuambia, na nimepatwa na jambo fulani, na jana sister yako alikuwa amekwambia niko pesa fulani, namwambia sina.
Mm. Sina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwambia huu, lakini kuna python imekuja na mtu ikiwa kwa ulimi.
Una.
Amekwambia ai, niko pesa fulani, hakuna shida, dakika moja na hiyo pesa hutarudishiwa.
Moja. Mm.
Yeah. Huyo mtu akikuongelesha, umepatiwa rafiki hapa. Huu rafiki umepatiwa hapa.
Mm.
Amepandwa ili akumalize.
Yes.
Ati nginya mũciari waku no mwĩre ndũrĩ. Hata mzazi unaweza kumwambia huna, lakini huyo rafiki akikuja unamtolea, maana ni ulimi ya nyoka iko ndani yake. Tekotara wona kwĩ hĩndĩ wĩna roho, ukiwa na roho ya madeni unakopa kila mtu na anakupatia dakika moja. Dakika moja hivi. Hivi tu, hivi tu. Ukiwa na hiyo roho ya kukopa, unaambia mtu, si niko pesa 800, nakwambia sawa, afadhali yeye akope akukopeshe. Maana ni spirit iko ndani yako.
Mm. Mm.
Ati no wĩrwo nĩ mũndũ ũmũkombere, we mwenyewe ũrakomba ũngĩ nĩgetha ũmũtũmĩre.
Mm.
Maana ile ni spirit iko ndani ya yule mtu.
Mm. Ndio.
Ndugacokerio. Sasa hata amekupiganisha na yule rafiki, maana huwa hatakurudishia. Ni wewe utalipa, ni wewe utabeba hiyo gharama. Na mkikutana na yeye, aki kumekaa, nitakulipa tu. Bado anakuja tena. No korwo na manana tunyitithanie, tushikanishe nilipe ikiwa yote pamoja.
Kazoke Mm.
Ni demon ithini wao, lakini umepadiwa hapa. Unanielewa? Lazima ujue ni watu gani wamekuzingira.
Mm.
Niliwaambia nilikuwa hapa na mtu mmoja ambaye bado alikuwa ameajiriwa na serikali. Mwisho wa mwezi anapata elfu mia ngapi?
Mm.
400,000. Aliniambia sasa hii ni kazi gani? Mpaka inabidi niuze zile vitu nilikuwa nimenunua. Ngiri magana maigana anapata mwisho wa mwezi. Si anahesabiwa pesa yake inawekelewa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaambiwa nenda. Kufika kwa geti ile pepo inatoka. Anaanza kupiga duru. Sasa nimefanya nini? Iko vitu tunapatiwa.
Yes.
Pijo hade wewe nduri muru.
Mm-mm.
Hata saa ingine huwezi tukana bwana yako ama mke wako, lakini unajipata umefanya hivyo, maana iko kitu imepandwa kwako.
Mm. Mm. Yes. Mm.
No nginya umenye ni kĩ gĩgũcontrolaga.
Niguo.
Lazima ujue ni nini huwa inakucontrol.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko mavitu tunawekewa kwa anga kila wakati, unawekewa kwa anga kila saa, unapatiwa vitu ndani yako kila wakati. Iko maspirit ambaye huwa inakuja kwako. Wewe nduri muru, ni mapepo unawekeangu. Wewe hujawahi sikia unaweza kaa na mtu mahali muongee, usikie ulikuwa na Mungu, usikie uko empty.
Kweli.
Mnajitakia utakiwa.
Yes.
Yaani mlikuwa na mmepatana na mtu, mumeongea, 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 mumeongea.
Mm.
Ukitoka hapo hata unasikia confused, unaumwa na kichwa, unasikia kama sio wewe. Kwa nini? Huyu mtu ako na demon inakunywa ile kitu iko ndani yako.
Mm.
Tuwe hamwe ni Ngai.
Yes.
Niki giguthinagia? Nini huwa inakusumbua? Ni kitu gani hii huwa inakusumbua? Nikuulize hiyo swali. Lazima tujiulize hii maswali. Iko kitu huwa inakusumbua. Nigetha umenye gwĩ kĩndũ gĩgũbuataga. Unaona ukiingia kwa kanisa, Na niliwaambia hapa tena, ukiingia kwa kanisa pale waweza sikia shetani amekupatia kitu.
Niguo. Mhm. Ndio.
Ukiwa na huko nje huna shida.
Mm.
Waingira geti area, kichwa imeanza. Sasa utashinda huko nje, kichwa. Tuko pamoja?
Yes.
Saa ingine unaingia na mtoto anakusumbua, lakini mpango ni gani? Usisikie lile neno.
Kweli.
Mnanielewa?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tujue hii vita tunaambiwa at spiritual warfare huwa inapigana namna gani? Spiritual warfare ni nini? Hiyo ndio spiritual warfare. Niki gikugiaga? Nini huwa inakusumbua? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ile unatoka hivi nataka kwenda church, rafiki anaingia anakuambia nataka kukuambia kitu, mnakaa chini, ni saa 4:30 au ameanza, awacha niende Sunday. Lakini kulikuwa na neno ya kwamba Mungu ameniambia atakupatia gari, ndio ukosa kuku. Yeah. Shetani athakaga mithako ya kuraihu.
Mm.
Yeah. Lazima unielewe mtu wa Mungu.
Amen.
Lazima uelewe ni nini nimepandiwa. Shetani anaweza kupanda pepo kwako kwa mtoto. Mwanangu ikageria moko ũguo.
Mm.
Awe anakuuliza sasa, we mamu umenipita na nini?
Mm.
Nyondo ndina cio, ndina save.
Mm. Mm. Hata kukushinda.
Hata alisikia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Kweli.
Umenipita na nini? Umepatiwa pepo lakini ni mtoto ameingia, imeingia.
Mm.
Tuko pamoja?
Yes.
Unaweza kupatiwa na pepo na shetani kila siku. Muthuri oka aragwita, anakuita majina mabaya sana. Sio yeye, ni kitu umepatiwa hapo. Lazima ujue ni kikigiaga.
Amen.
Sijui kama ni Psalms, tumalize na hiyo. Nataka tuingie kwa maombi ndio ujue ni nini huwa inakusumbua. Psalm inakuwa Psalms 5:6. Sijui, hebu angalia kwako Charity. 5:6. Siko sure. Siko sure kama ni hapo. Weka 2 3. Inasemaje hapo Charity?
Nĩtwĩyohorei kuma wathani-inĩ wao na
Bwana Yesu asifiwe. Nituike atia?
twĩyohore
Twiohorei kuma
wathani-inĩ wao.
ya iko ufalme umekukamata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ufalme imekukamata na ndio hii Biblia inaongea. Alafu
Namo matamu mao tũmateanie matweherere.
na matamu mao,
Tũmateanie matweherere.
matamu ni matui, ni zile vitu huwa zimewekwa kwa farasi wakati ya ama ile punda.
Inatembea.
Unaona punda wakati inafanya nini? Inaenda kwa shamba ikichukua nini?
Mizigo.
Ya yaweza kuwa iko kwa shamba na kuna mahindi, huwa inafungwa wapi?
Mm.
Kwa mdomo isikule. Ndio inafanya kazi na hairuhusiwi kufanya nini? Hapa kuna mtu anafanya kazi sana, lakini kukula ni shida. Lazima ujiulize hii maswali. Kukula ni shida, madeni kila wakati, haukuli vile unataka. Nani huyu alipandwa hapa? This is a demon, na ni lazima ishughulikiwe.
Yes.
Isiposhughulikiwa maisha yako itaishi ya kung'ang'ana.
Kweli.
Alafu shetani kuna kitu moja alifanya.
Mm.
Tunyitane ndio gani?
Ndio.
Na niliwaambia hii kitu tukatae. Kama maisha ambayo ni sawa. Shetani anaweza kukuweka maisha.
Amen.
Unaona? Kila mtu akisimama hapa, nyinyi.
Mm. Mm.
Unajua nikiwa hapa nawaona nyinyi wote kutoka hii laini yote.
Mm.
Mko smart na mko warembo. Ni kweli?
Yes.
Lakini tukichukua hii microphone uanze kusikia zile shida mko nazo, haukai hiyo shida.
Kweli.
Unajua? Si wewe unajua ile shida uko nayo na ile challenges unapitia,
Yes. Mm.
Yes.
Mm.
haikai, hukai kuwa na hiyo shida. Shetani ndiye hidhaga. Yaani uko na mizigo lakini huonekani kama uko na hiyo. Na ndio maana Biblia inasema na tusipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao.
Sawa.
Nani hao? Ni wachawi, ni waganga, ni maroho, ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu niulize, kwa nini Peter walikuwa wamekaa usiku mzima bila kupata samaki? Mnanielewa?
Mm.
Lakini wakati Yesu alikuja kidogo tu aliongea na akasema, hebu rudini pale, sio ati endeni mahali pengine, au hau hau hau.
Hapana. Hapo hapo.
Na ujue usiku samaki huwa zinakaa vizuri sana na huwa zinakamatwa vizuri sana.
Mm. Yes.
Mchana unaweza kuitafuta na uikose, si ni kweli?
Yes. Yes.
Lakini wakati Yesu alikuja aliwaambiaje? Oh, hau hau, hapo hapo tu walipoingia mpaka wakashangaa.
Mm. Yes.
Iko mambo unaweza kuonyeshwa na Mungu, iko vitu unaweza kuondolewa kwa macho, iko vitu inaweza kuondolewa kwa mawazo, limitation za mawazo mpaka usangae.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Tarĩu haha he mũndũ ũngĩra next year ndugakorwo Kenya, ambie kwĩyũria ciũria, anze kujiuliza swali aje. Unaona hiyo aje, hiyo aje, hiyo sasa ndio shetani anaongea.
Mm.
Huyo ni shetani anaongea, sio wewe. Na ndio maana Yesu alikuwa anaambia Peter, Shetani soka.
Thutha wakwa.
Yes. Maana alikuwa anataka kuwekea Yesu limitation. Ati Yesu tutigĩtĩkĩra ũragwo. Aramwĩra rudi nyuma we shetani. Ni rafiki lakini ni pepo.
Yes.
Atura magufuata usiku na muthenya. Usiku na mchana. Leo upige kambi yote ya marafiki.
Amen.
Leo ni tarehe 1.
Yes.
Usikubali kuanzia huu mwezi utembee na wale marafiki ulikuwa na wao.
Mm.
Na utapiga marafiki hawa tuko na wao hapa na wale wako rohoni.
Amen. Mm. Amen.
Maana kuna marafiki wengine wa rohoni.
Yes.
Hawa marafiki wa rohoni sio demons zile tunasema ati zinakuja kama wanaume ama wanawake.
Mm.
Iko marafiki wengine unawapata, mnaongea na wao kwa ndoto.
Mm.
No ni ngomo hadi hivyo hau.
Mm.
Mwaragia nayo, mnaongea nayo kila wakati. Mkimaliza kuongea nayo inaingia kwa maji, inapeana message. Lazima ujielewe na ujue vile shetani huwa anafanya kazi.
Amen.
Kama hutaelewa, kama hutakuwa na hiyo hekima, kuna wakati utafaulu, maana umepandiwa pepo.
Mm.
Yeah. Tuhamwe.
Yes.
Lazima uelewe hii mambo yote. Ati iko mtu kila mwezi anakujaga wapi?
Ah.
Hapa. Demons. Inakuja inajifanya mwanaume, mwanamke, inalala na wewe. Kila gĩothe ũngĩona, kibali chako, chochote ulikuwa nacho imeenda.
Mm.
Tuko pamoja? Iko mtu anakujaga kwa ndoto, unajipata mlikuwa mnaongea na mtu lakini hujui vile mlikuwa mnaongea. Ni mambo yako ulikuwa unapeana, ni idea zile uko nazo. Bwana asifiwe. Na shetani akijua wewe uko na kitu ndani yako, anaweza kuja kila wakati anakuonyesha mawazo.
Amen.
Na wewe kuiga nguonagio tukiaria na mundu we. Nilikuwa naonyesha tukiongea na mtu, alikuwa ananipatia hii na hii idea. Sio hiyo, ni wewe ulikuwa unatoa ile idea uko nayo ama vile mtu anaweza fanya. Tuko pamoja?
Yes.
Wanapeleka hiyo spirit, hiyo mawaidha yote chini ya bahari, inafanya kazi huko. Wewe mwana Ngai.
Yes.
Wewe nduonaga ugika undu ati nilijiona nikifunza watu, kwani mimi nitakuwa mwalimu? Nilijiona nikifanya jambo fulani katika rohoni, katika ndoto. Najionaga nikifanya kitu fulani kwa ndoto, kwani nitakuwa mtu fulani? Kwanza hapana, kwa masikio. Tuko pamoja?
Yes.
Unaona hawa watoto tuko na wao, msikie hii hamtaipenda sana, lakini ndio tutamaliza nao, hata hatutasoma ingine, ndio tuingie kwa maombi. Mnaona hawa watoto tuko na wao wetu?
Ndio.
Si niko na vijana wakubwa?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lea mtoto wako vile anafaa. Tuko pamoja? Wamama, msikubali watoto wenu watembee uchi huku kwa barabara.
Amen.
Ziko mapepo zinaachilia laana wakati watu wanatembea, na ziko ndani ya watu.
Mm. Yes.
Ni kuri arume mathiaga makirumaga ciana.
Mm.
Tuko pamoja? Iko wanaume ambaye ni pepo ndani yao, wanaenda wakitembea wakilaani watoto. Nawe uone mtoto wako ametoka kwa nyumba akiwa uchi na kamini skati kaigana atia ama kanyasa kanatoshana hivi, mtoto atakuwa na laana, atakuwa analaaniwa kila mahali. Hii hamtaipenda sababu labda kuna wengine mnakaa hivyo mpaka kwa nyumba. Hamwezi ipenda sana, lakini wacha niongee, maana yaweza kukusaidia.
Okay.
Unaona hii kukaa uchi kwa nyumba na uko na watoto wakubwa. Ati leo ni ungorage ndina kinyatha.
Ndio. Mm.
Ati mimi niko na kinyasa inatoshana hivi na ndina mwana wa mwiritu na ndina anake.
Eh. Mm.
Ati rĩu ngorage mũtumia wakwa na kinyatha aikarĩte ũguo na mini skirt.
Mm.
Mambo ingine ni sisi tunapanda watoto.
Yes.
Kweli.
Na hii twaweza kosa kuisikia kwa makanisa, lakini kwa sababu hii si kanisa, hii ni kambi ya majeshi ya kupigana vita na kurudisha destiny.
Mm. Yes. Amen.
Si ni kweli?
Amen. Yes.
Yes.
Thikĩrĩriai, mambo ingine ni sisi tumepanda mpaka kwa watoto.
Ehe. Yes.
Ati TV uko na nyumba mzuri, urekerera nginya ciana ciaku ki niguo mutikagiane ili msisumbuane, unawekea mpaka TV.
Mm. Mm. Mm.
Tuwe hamwe, tuko pamoja.
Yes. Ndio.
Na ujiulize maswali, kwa nini vipindi vile za watu wako uchi inaletwa saa 2 wakati watoto hawajalala? Yeah. Kana tiguo?
Niguo.
Si kuna vipindi zinakuja kwa TV saa 1:30 na saa 2 na zinaonyeshana watu wanamumunyana vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Si ni kweli? Kwa kai mwakira, mbona mnanyamaza?
Niguo. Iko.
Ama mnataka nianze kusema utabarikiwa?
Hapana, iko.
Wacha niwaambie watu wa Mungu, sipingi, ni sawa ona vipindi, lakini jua mipaka yako na watoto wako.
Mm. Amen.
Kuna kitu mimi siwezi kaa chini tuwatch na watoto wangu.
Mm.
Hakuna kitu kama hiyo. Niĩ ndingĩikara thĩ twĩrorere ibindi ingĩ na ciana ciakwa. Iko kitu siwezi kaa chini tuwatch na wao, sababu hiyo refa inakataa.
Amen.
Mbona tunawekewa saa ile watoto hawajalala, lakini ikifika saa 3 wakati watoto wamelala, hey, mbona unawekewa katuni Saturday wakati watoto wako kwa nyumba? Atigekirwo Friday kana Monday, lakini ikifika usiku, I mean Saturday asubuhi, unakuta TV zina watch nini?
Cartoon.
Yes. No nginya umenye vile nyumba yako itakaa. Tiga kunengera ciana remote ũguo ũreciria. Wewe warerirwo na TV. Niliambia yule kijana yangu, nilikuwa namwambia unaona mahali shule yenu iko, ulikuwa unasomea, nilikuwa naenda na huko juu ya hiyo shule kuona TV. Mathaa manana twathiĩ kuona mũbira, unatembea mguu na ni kale ka black and white. Sasa hivi uko na TV inatoshana hii, umeachia watoto. Tuwe hamwe.
Yes.
Mwana wa miaka 10, mtoto wa miaka 10 anajua mambo yote. Unajua huo ni demu wa fulani.
Mm.
Unasikia wakiongea, sio demu, sio demu, unaelewa? Sio demu, unajua huyo ni demu wa fulani.
Mm.
Ni bei yake.
Si ni bei yake.
Ni bei yangu.
Hata amemcheat. Nasikia wanasema hivyo.
Mm.
Hata amemcheat.
Mm. Amekucheat?
Ithuĩ tuwe mwana ni kũgũrwo agũragwo. Katwari ndoro kana twari ki?
Hey.
Afadhali watoto wa wakati ule.
Kwa supermarket.
Mm.
Saa hii huwezi ambia mtoto ati uambie mtoto wako naenda kununua mtoto.
Ha. Oh.
Ati na ninataka kwenda ati leo nataka kwenda kununua
Toto.
atiriri, atakuuliza swali.
Mm.
Ngai muthe ndumuonie uji wa mandacu.
Mm.
Ũguo nĩguo mwarĩguo kana mũrũguo egũkwĩra.
Mm.
Hivyo ndivyo mtoto wako atakwambia.
Mm.
Wathiĩ kũgũra mũtĩ-inĩ ũcũrũ wa
Mandacu.
nini hawajui.
Mm.
Mambo ingine ni sisi tunapandia watoto na tunasema ni mapepo.
Yes.
Si mapepo.
Bana.
Kama mimi nitakaa uchi kwangu nikiingira mũrũ wakwa kana mwarĩ wako.
Gũtirĩ.
Vitu zingine watu wa Mungu, zingine ni hekima tu.
Mm.
Weka mipaka. Reke kairĩtu kau gakũre ũrĩa kwagĩrĩire.
Nĩguo.
Umeona mpaka nchi zingine wamefunga mpaka TikTok. Kwa nini?
Yes.
Ni ũrĩa gũthire.
Mm.
Iko watoto wanaingia kwa vitu mbaya mpaka kwa simu. Ati thimu ino yaku, hii simu, ati ona ndũkoragwo na rũu, waweza kuwa huna hiyo.
Mm.
Mpaka mtoto anaweza chukua na unauliza, simu yangu iko wapi? Ya kuonengerera hau. No ndeheirwo. Lakini saa ingine naulizaga mama yake, mama ya watoto akuuliza, thimu yakwa no wĩ nayo? Sababu za wamama mingi hazinaga mipaka.
Mpaka.
Niguo kati kwa Ngai.
Nĩguo.
Kuanzia leo weka mipaka ili na wewe watoto wako wakae maisha ambayo inafaa.
Amen.
Angĩkorwo kwa Ngai nĩ kũrĩ mĩhaka rĩ, mbona gwaku kwage mĩhaka?
Mm.
Kama kwa Mungu kuna mipaka, mbona mtoto wa miaka 6 tunamtuliza na nini? Na simu. Wacha kulia. Sika simu, anayo thimu, anajua mpaka pattern, anajua kila kitu.
Mm.
Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Na ithuĩ tũraingĩria ciana citũ mwaki-inĩ.
Saa ingine ni vizuri watu wa Mungu tunaweka mipaka na tunasema enough is nitutige gukiria ciana na thimu.
Enough. Nĩguo.
Asa wewe mzazi unafaa kufanya vile tulikuwa tunaambiwa. Mũciari akũroraga na ritho kwĩna mũgeni ũguo ũguo ũkamenya ũrĩa werwo nĩ kwĩminja.
Ĩĩ.
Si ni kweli?
Yes.
Tulikuwa tunaongeleshwa na nini?
Na macho.
Macho tu na nĩ rĩmwe tu ũguo ũkeĩra wazazi wameanza kuongea ukehera rĩu mwarĩguo akũragia hiyo mumesema gũcambia ni tondũ mũracambania eha.
Mm. Eh. Mm. Jitoe. Mm. Eh, hau. Ati alikuwa anafanya nini?
Yaani ati huyo saa hiyo mgeni akienda ati baba ya nani alikuwa anafanya nini? Ati alikuwa anafanyaje? Tunaelewana? Kũngĩ ti ngoma, pengine ni sisi tumepanda.
Ithuĩ. Mm. Na tuchomeke.
Tuko pamoja. Fire in the name of Jesus. Hiyo mapepo lazima iondoke. Zingine sio miracle tunahitaji.
Kweli.
Mangĩ nĩ kũgarũrũka.
Mm.
Wĩkire mĩhaka gwaku mũndũ wa Ngai. Saa ingine weka mipaka hata kama uko na pesa.
Amen.
Saa ingine sio lazima kuwe na hiyo nini, sio lazima kuwe inaitwa aje wifi. Thaa ingĩ ciana nĩcionagio gũtirĩ.
Wifi. Yes.
Ati mwana nĩekuga sikunywi chai haina sukari. Yes. Nĩ ũkũmera rokera chukua hiyo ugali ya jana ndangĩrĩa amenyerete mũgate na Blue Band na sausage.
Mm. Eni.
Sio vibaya sababu hata sisi tunafaa tulee watoto vizuri, lakini wacha niwaambie watu wa Mungu, zingine unaonyesha mtoto kukaa ngumu.
Amen.
Tondu kĩrĩa ũkahanda.
Nĩkĩo ũkagetha.
Yeah. Sijui kama ni kwa sababu mimi nimelea watoto wangu na kustruggle sana. Ati natoka kazi, naenda kazi, ni ndio nikifika kazini nipate pesa nitume ya chakula. Unaona?
Mm.
Ati woima gutari kindu, ile kitu utapata ya kwanza hautakula wewe, kwanza utume kwa family ili wakule.
Hapana. Kwa familia. Mm.
Ucoke wonie mwarĩguo kana mũrũguo nĩ ndori iria cia gũikara nyũmba.
Mm.
Ati unakuta mpaka mtoto wa msichana ndangĩhota gũthambia indo.
Kababa. Mm-mm. Kamam.
Saa ino arugire na itũngũrũ. Yeah, hii lazima tukae ngumu watu wa Mungu nĩguo tũteithie ciana citũ.
Yes.
Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Kũngĩ nĩ ithuĩ tũhĩtagia no kuma ũmũthĩ, kuanzia leo, hata kama tunapigwa na shetani, wacha turudi kwa laini yetu.
Twĩtagia. Amen.
Mzazi akae kama mzazi,
Yes.
Amen.
baba akae kama baba.
Amen.
Baba yako akiingia kwa nyumba, nyinyi wote mpaka wasichana walikuwa wanakaa hivi. Si ni kweli?
Yes.
Nĩguo ũmũthĩ na baba irio nĩguo moya tigũgĩthimĩra.
Mm.
Yeah. Hawana hiyo.
Hawana. Inaitwa lifestyle.
Yeah. Tuya mũndũ wa Ngai.
Yes.
Zingine ni sisi tunapanda kwa maisha yetu na kwa anga zetu.
Mm.
No macio matihunjagio kanitha-inĩ. Na nĩkĩo ndamwĩra ti atĩ tu nĩkĩ hapa tunaongea ukweli ili hii shida yote iondoke.
Hapana.
Unajua nisipokuambia hivyo utashinda ukisema mtoto amerogwa.
Mm.
Hajarogwa, mtoe kile umempanda.
Mm. Na nitakuletea hapa marathon.
Ukisema amerogwa na si kurogwa.
Amerogwo. Mm.
Hapana. Si tunakutana na wengine huko kwa barabara.
Yes.
Yeah. Oh, imagine unakuta mpaka sina ubaya, lakini zile vitu mlinyang'anya watu wa kupeleka bike inaitwa bike.
Skin tight.
Bike. Yeah, bike ni kusema ni wale watu wa ku ride bike.
Nani? Mm.
Si ndio hiyo?
Bike.
Ehe.
Mkimatunya nicio mwikira
Twĩkĩraga.
Wĩkĩraga.
na unakuta mtu ako nayo kwa barabara. Hata nikikuja leo kuna mahali niliona mtu kama huyo athiĩte nayo igana o haha no auma nyũmba tigũgĩthiĩ nduka-inĩ.
Manyaki.
Hiyo kwanza uitayarishe Sunday, hiyo ni ya Sunday. Andũ a Ngai, zingine ni kufunguka macho na kuacha tabia ingine.
Mm.
Ni sisi tulifungulia shetani milango, na ukienda kazini anga imefunga.
Oh yes. Ni sisi. Ehe. Imefunga.
Tuko pamoja.
Yes.
Maũndũ mangĩ nĩ gũtiga tũgwĩka atĩa?
Tũgũtiga.
Mambo ingine ni kuachana, tutaachana nayo
Amen.
nigetha tuthondeke njĩra ya Ngai ili tutengeneze njia ya Mungu aweze kutuhudumia.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Simubarikiwe na Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tuko na dakika 30 ama 45. Hiyo ni ya kuwasha moto. Roho yote ambayo iko ndani yako, kila vazi la mapepo umevalishwa, tunataka lianguke hapa.
Yes.
Amen.
Tunataka lianguke wapi?
Hapa.
Vazi zote za mapepo. Wewe uliambiwa hutaenda ng'ambo, nasema ng'ambo utaenda.
Amen.
Wewe umejaribu kununua shamba na umekoniwa na unajaribu haiwezekani, Nataka ujue leo hiyo mambo itafanyika.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hiyo mambo itafanya nini?
Itafanyika.
Inafanyika.
Hiyo mikono ambayo haipati kitu tunataka ianze kupokea.
Amen.
Na sio lazima uanguke ndio upokee. Hivyo tutire John, hata hatufurahi sana wakati unaanguka.
Hapana.
Hatufurahi. Hapana. Lakini Mungu akiamua utafunguliwa na kuanguka, we anguka.
Anguka. Usijikaze.
Yeah. Nataka uoke.
Niguo.
Usoke wapishi yako.
Amen.
Si ni kweli watu wa Mungu?
Yes.
Kwa hivyo mubarikiwe na Mungu. Na Mungu awainue na awapeleke level nyingine.
Amen. Amen.
Na tumekuja kuzipasua vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao.
Amen. Amen.
Sema amen.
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 Tusimame na miguu yetu kwa jina la Yesu.
Yes.
Nimekula.